Mtoto mwenye umri wa miaka 5 anayetambulika kwa jina la Moh`d Shaib Ismail amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa amelala kuteketea kwa moto huko Kiungoni Wilaya ya Wete Pemba majira ya saa 1:45 usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Sadi Khamis amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema moto huo unasadikiwa kuwa umesababishwa na hitilafu ya umeme.
Kwa ujumla ni kweli kuna tukio ambalo limetokea hapa jana usiku majira saa 1:30 ambayo nyumba hii ya ndugu Shaibu Ismail Saleh ambapo iliungua moto ambayo na kusababisha hasara mbalimbali. Lakini kwa hatua ya mwanzo ambapo mimi mwenyewe nimefika sasa hivi katika eneo la tukio ni kwamba inavyoonekana ni shoti ya umeme katika switch ambayo alikuwa marehemu ambaye kijana yake anaitwa Mohamed. Sasa kwa ujumla ni kwamba ilipotokea ile short, hii nyumba ina vitu mbalimbali kwa na ceiling board. Sasa kutokea ile short ndio imesababisha umeme kutembea katika vyumba vyote na kuungua vitu vyote vilikuwa ndani ya nyumba, ikiwemo makabati, magodoro na vitu mbalimbali pamoja na mapesa taslimu yalikuwa ndani ya nyumba, ambayo US dollar ilikuwa 1000 na Tanzania mali karibuni 400,000 na vitu mbalimbali.
Nao baadhi ya ndugu wa marehemu wameeleza hali ya tukio la kuungua kwa moto kwa nyumba hiyo.
Wakati moto unawaka ndani kulikuwa hakuna watu, ila kulikuwa na watoto wawili wamelala, mmoja uko chumba chengine na mmoja uko chumba chengine, ila huyu mmoja tulibahatika kumuokoa tukamtoa nje, ila yule mwingine ilishindikana kumuokoa. Maana kadri tunavyoenda moto ndio unavotuvaa, kiasi ya kwamba mmoja katika familia yetu alipigwa na shoti za moto zile mpaka yeye mwenyewe akahisi hapa na mimi nitapoteza maisha, na mpaka sasa hali yake haijakuwa mzuri. Mtoto hakumwachia, tukafanya juhudi zote za kumuokoa, lakini kudura ya Mungu ashaloliandika Mungu kwamba lipite, ndio hatuna jinsi ya kuweza kulizuia.
Kwanza mara ya mwanzo tulikuwa hatujui, lakini baadaye mama yake alisema kama ndani yumo mtoto, lakini ikiwa hali ya moto umekuwa ni mkubwa hawezi mtu tena kuingia. Tukalazimika kutia maji sana mle ndani ili ule moto usiwake kwa sana, lakini pia alipotuambia hivyo tulikuwa tuna uhakika kama ibakie kudura yake Allah, lakini hatuwezi kumpata tena akiwa hai, pengine ni kumfanya asiungue sana tu.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib ambaye ameongozana na mkuu wa wilaya Wete Mgeni Khatib Yahya wamefika na kuwafariji wahanga waliopatwa na tukio hilo, ambapo mkuu wa mkoa amewapongeza wananchi kwa kushirikiana katika tukio hilo.
Shukuru sana wananchi kwanza kwa kushirikiana. Nikushukuru Sheha kwa aina pekee na wewe kwa kutoa mashirikiano na wananchi. Nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kupata taarifa na mapema lakini tukaweza kuifanyia kazi. Kama tunavyojua kwamba sisi mara baada ya tukio linapotokea tunatakiwa sisi kuwasiliana na kikosi cha KZU ambacho hichi ni kazi yake ni kuzima moto. Lakini kama tunavyoona kwamba lile gari ambalo lilikuwa litoke kutoka Wete limepata bahati mbaya, lakini gari ambalo limeagizwa ni gari ambalo liko Kijitamba. Kwa hiyo tuchukue fursa hii, wananchi wanapopata taarifa ya aina yoyote au wanapoona tukio lolote, basi watoe taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua mara baada ya kupata taarifa hii. Tuseme kwamba huu si uzembe, kwa sababu binadamu anaweza kaona kwamba ni uzembe. Jambo linapotokea kila mtu anakuwa na Mungu. Kwa hiyo huu Mungu tunachukua kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu katupa kama ni hikdi ya roho. Hata hivyo sisi tuendelee kuwashukuru sana, kwa sababu pamoja na kuwa mwenzetu kapoteza maisha, lakini bado wengine wapo wataendelea kuishi. Tunachotakiwa sasa ni kuona kwamba tunasaidia kuweka usafi kwenye hii nyumba, kumsaidia mwenzetu, na pale ambapo kapungukiwa basi na sisi tuahidi kwamba tutarudi tena ili kuona kwamba na sisi tunasaidia kama serikali kwa upande wetu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Sadi, tukio la moto katika mkoa huo ni la pili, ambapo tukio la awali lilitokea mwezi Machi mwaka huu. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Fatma Suleiman.